Naam, habari za wakati huu, karibu tena, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa tuendelee kubadilishana taarifa mbalimbali, pasina shaka upo salama kabisa. Kifo cha aliyewahi kuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Yustino Ndugai kimewagawanya Watanzania kwenye makundi kadhaa. Sio utaratibu wa Kitanzania wala mila na desturi za Kitanzania kusherehekea mtu akipoteza maisha, lakini kwa kifo cha Ndugai imekuwa ni tofauti. Tunaona watu namna ambavyo wana comment, lakini pia katika jimbo la Kongwa watu vijana, wananchi walisherehekea baadhi ya maeneo baada ya taarifa za kifo cha Ndugai. Hii inaibua maswali mengi sana kwa viongozi na kufikirisha ambao wako madarakani, kuna kitu cha kujifunza, lakini pia tafakari kubwa ni muhimu sana. Kwa nini watu wanafurahia na kusherehekea kifo cha Ndugai? Profesa Anna Tibaijuka kwa upande wake ameandika mambo mazito na mema kumuhusu Ndugai, lakini pia tumeshuhudia ukipita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zimekuwa zinasambaa video kipindi ambapo Lissu anafukuzwa bungeni, na kipindi hicho Ndugai alikuwa ni spika na alitoa maamuzi hayo bungeni. Watu wameisambaza sana ile video kwamba Ndugai hakuwa kiongozi ambaye anatenda haki. Hata Godbless Lema pia aliandika jambo hilo na kusema kwamba asemwe kwa yote mabaya aliyoyafanya, hakuna kumtetea hata kama kapoteza maisha, alifanya mabaya, aliumiza watu, kwa nini tusimseme? Na wanachama wengi wa Chadema wa Tanzania kwa ujumla, nilijaribu kupitia baadhi ya maoni kwenye posti ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akituma salamu za rambirambi kwa ndugu jamaa na marafiki kufuatia kifo cha spika wa zamani Job Ndugai. Watanzania wana komenti, kifo ni kifo tu, usiibue taharuki. Hii ni kauli ambayo rais mwenyewe alizungumza kufuatia kifo cha kiongozi wa Chadema Ali Kibao. Tunamkumbuka alichukuliwa mchana kweupe na watu ambao walijitambulisha kama ni polisi wakiwa na silaha za kivita wakaondoka naye. Anakuja kupatikana siku moja mbele akiwa kapoteza maisha, katobolewa macho. Watanzania, viongozi wa dini, wanasiasa, watu mbalimbali walipaza sauti kukemea vikali tukio hilo la kikatili na la kinyama dhidi ya kiongozi wa upinzani. Lakini rais katika moja kati ya hotuba zake alizungumza kwamba kifo ni kifo tu, watu wasilete maneno ya kuzua taharuki. Kwa hiyo komenti nyingi ukipita kwenye machapisho mbalimbali utakutana na komenti za kifo ni kifo tu. Sasa tupitie hapa alichokiandika Profesa Anna Tibaijuka ambaye amegusia mema na mazuri ya Ndugai, lakini pia amezungumzia Tundu Lissu kufukuzwa bungeni, lakini pia Ndugai alivyo play part yake kuhakikisha Lissu baada ya kushambuliwa mwaka 2017 na watu wasiojulikana mpaka leo hawajulikani, akiwa Area D jijini Dodoma. Namna ambavyo alipelekwa Nairobi na mchango pia wa Ndugai. Sasa baada ya chapisho hilo la Profesa Anna Tibaijuka, nimeona komenti za wanachama wengi wa Chadema na Watanzania, lakini pia Heche kupitia mitandao yake kijamii ameichapisha taarifa au chapisho hilo la Profesa Anna Tibaijuka na kuandika mambo machache, lakini pia nimeona Godbless Lema pia amechapisha pia chapisho hilo la Profesa Anna Tibaijuka na kuandika mambo mazito. Tukumbuke Lema pia aliwahi kutoa angalizo na onyo kwa Ndugai kwamba asipobadilika na kutubu atapoteza maisha. Ni kana kwamba utabiri wake umetimia, na aliandika pia siku ya jana mambo mengi sana na kumsema Ndugai kwa vitu vyote vibaya alivyokuwa anavifanya. Wanasema marehemu asemwi vibaya, lakini sio kinga kwa mtu ambaye alikuwa anatenda maovu alafu kapoteza maisha, watu wanamtetea, according to Godbless Lema. Moja kwa moja tuangalie hapa alichokiandika Profesa Anna Tibaijuka kupitia mitandao yake mbalimbali ya kijamii. Tuangalie komenti baadhi za wanachama wa Chadema na Watanzania, halafu tuangalie sasa alichokuja kujibu Godbless Lema na alichokuja kujibu John Heche. Nimesema kifo cha Ndugai kwa namna moja ama nyingine kimewagawanya Watanzania kwenye makundi makundi. Kama unavyoshuhudia, Profesa Anna Tibaijuka ameanza kuandika: Spika Ndugai, tunaokufahamu tunakulilia kwa wema wako. Rest in peace, familia poleni. Suala la Lissu kufukuzwa bungeni liliniuma sana. Jioni nikamfuata Spika Ndugai nyumbani kwake Kisasa kumuuliza kulikoni. Mwenzetu wote tunajua yaliyompata, utasemaje hujui alipo? Spika akanieleza kuwa kwa utulivu yafuatayo ambayo in this tribute kwa kama heshima kwake ninayaweka wazi, labda yatasaidia kumwelewa kwa waliokerwa na kauli zake za mizaha. Ndugai aliniambia, mama, ni maelekezo. Mimi nilichofanya kama spika ni kujaribu kuokoa maisha yake kwa kumkimbiza Nairobi kutibiwa. Wengine walitaka apelekwe Muhimbili, hatukuwa na bajeti. Chadema hawakuwa na fedha kulipia ndege. Nikamuomba mbunge wa CCM Mheshimiwa Turku kwenye mabano rest in peace alipie, tutamrifandi. Akaendelea, mama, Lissu ni mwanasiasa, akipona atarejea kupambana kadri Mungu atakavyomjalia. Kwa sasa ninakuwa na tahadhari kusurvive katika siasa ngumu za maelekezo huku naongoza muhimili. Sikuwa na la kusema zaidi, nikajua tuna safari ndefu kama taifa. Jamii haitaki kuangalia misingi ya matatizo yetu kimfumo, tunabaki kulaumu viongozi personalities kama kana kwamba wana freedom kutekeleza majukumu yao. Mfano, utakuta mbunge analaumiwa kwa kuto kujenga shule, hospitali, barabara, kwani hiyo si kazi ya serikali kuu na halmashauri wanaotoza kodi. Tusimlaumu Ndugai kwa mambo yaliyokuwa ni ya mfumo. Alipokosea Mungu amsamehe, lakini kuna mazuri mengi alifanya, apumzike kwa amani. Mwisho wa hiki alichokiandika Profesa Anna Tibaijuka kwamba Ndugai alikuwa anafanya yote yale kutokana na maelekezo. Wanasema maelekezo kutoka juu. Kwa hiyo alikuwa anafanya kazi kutokana na maelekezo. Kwa hiyo anasema kwamba Ndugai anaweza kuwa analaumiwa, lakini pia alikuwa anajitetea kusurvive katika siasa ngumu kutokana na maelekezo ambayo alikuwa anayapokea. Lakini hata kama basi kama kulikuwa kuna maelekezo, unapoona unatenda mambo kinyume na sheria, kwa nini asingejiuzulu mapema? Watu wana komenti hivyo pia. Sasa hapa tuanze na huyu Martin Maranja Masese amekomenti pia hapa kwa Anna Tibaijuka, ameandika huu ni utetezi usiokuwa na tija. Job Ndugai alikuwa mtu mbaya na dhalimu sana. Ndugai alikuwa ni mtu katili. Hapa unajaribu kutuonesha kwamba bunge ni mwanasesere tu kwa madaraka ya kiti cha rais. Kwa msingi huo, hata wewe profesa ulikubali kufanya kazi katika bunge la aina hiyo na ukabaki kimya. Kwa hiyo ulikuwa tayari kuona Lissu anafariki kwa kunyimwa mshahara wake na fedha za matibabu, kwamba Tundu Lissu angefariki mwaka 2017 ukiwa bungeni na hadithi yako ingekuja kutueleza katika msiba wa Job Ndugai. Profesa, umejisoma kweli? Ulitakiwa kuwasilisha hoja ya dharura bungeni au kumuunga mkono Godbless Lema. Lema aliwasilisha hoja ya dharura, bunge lijadili kwa dharura hoja ya matibabu ya Tundu Lissu. Mahakama ilihairisha kesi inayomkabili Tundu Lissu na kuelezwa yupo nje ya nchi kwa ajili ya matibabu. Maana yake ni kwamba mahakama ilipokea taarifa hiyo na kuelewa kwamba Lissu yupo nje ya nchi anatibiwa. Tarehe 28 ya mwezi wa 6 mwaka 2019 alitueleza hatujui alipo na jimbo lake lipo wazi. Tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2019 anasema na kuona huko unazunguka. Spika Job Ndugai alisema Kampola Tundu Lissu ubunge kwa sababu hajui yuko wapi na anafanya kitu gani. Bunge likatangaza kumvua ubunge na kutangaza jimbo lipo wazi kana kwamba hajulikani alipo, kwamba anazurura. Spika Ndugai alitangaza madeni ya Tundu Lissu bungeni kwamba Tundu Lissu amekopa mikopo anadaiwa. Job Ndugai alifanya bunge kuwa ni mali halali ya CCM, bunge likapoteza hadhi na heshima kwa jamii yote. Twende sasa katika hoja zako kwamba baada ya kufariki ndio unatueleza unataka lawama apewe Magufuli. Alitueleza kwamba akisha fariki ndio utueleze hayo mambo yake ya gizani, huyo mtu ni dhulumati. Kwamba alikuwa mkuu wa muhimili wa bunge kama pazia anayeelezwa na kupangiwa nini afanye kutoka nje. Kusema alifuata maelezo kutoka juu ni hoja dhaifu sana. Ndugai alishindwa kusimamia muhimili wake. Wajibu wa bunge ni kusimamia serikali. Mkuu wa muhimili wa bunge hatakiwi kuwa chawa wa serikali, ni kosa. Ukipewa maelekezo ambayo yanavunja kanuni za bunge na sheria za nchi, unafuata tu. Huyu alikuwa ni gaidi. Ukiona maelekezo yanavunja sheria, taratibu, kanuni au principle ya utu na utumishi na huna nguvu ya kuhoji, kitu pekee unafanya unajiweka pembeni. Hii ndiyo namna rahisi sana ya kugomea mifumo dhalimu. Watu timamu kama Profesa Musa Asadi walikataa kupangiwa mambo hata walipokuwa katika presha. Hujatueleza kuhusu kuwaapisha COVID-19 chini ya tenti katika gereji ya bunge, yalikuwa ni maelekezo ya nani? Kumrudisha bungeni Cecil Mwambe ambaye alijivua wanachama wa Chadema, hilo hamkuzungumza. Anamalizia hapa na kusema kwamba hatuwezi kusahau, tutawakumbusha, msilete taharuki, kifo ni kifo tu. Hiki ndicho alichokiandika hapa Martin Maranja Masese. Moja kwa moja twende kwenye hiki ambacho amekiandika Godbless Lema, lakini pia alichokiandika makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tunamzungumzia John Heche. Kwa upande wake Godbless Lema amechapisha kama nilivyokuambia, chapisho au andiko hilo la Profesa Anna Tibaijuka na kuandika yafuatayo. Mama Tibaijuka, shikamo mama. Nimesoma kwa makini sana simulizi yako kuhusu marehemu Spika Job Ndugai. Hakika ni jambo la utu na busara kumkumbuka mtu kwa mema yake, hasa baada ya kufariki dunia. Lakini pia ni wajibu wetu kama viongozi kusema kweli kwa ajili ya kizazi cha sasa na kijacho. Mama, kwa heshima kubwa kabisa napenda kusema wazi kuwa siwezi kukubaliana na namna tukio la kufukuzwa kwa Tundu Lissu kutoka bungeni ambavyo liliwasilishwa kwenye simulizi yako. Kauli ya mama ni maelekezo, haimlindi kiongozi aliyekuwa na mamlaka ya kulinda haki na katiba ya nchi yetu. Wakati Lissu alipopigwa risasi na kupambana na mauti, akiwa bado mbunge halali aliyechaguliwa na wananchi, alinyimwa nafasi ya kutimiza wajibu wake wa kikatiba. Aliondolewa bungeni kwa hoja dhaifu na kikatili, huku taifa likijua aliko na kilichompata. Hilo halikuwa kosa la mfumo tu, lilikuwa uamuzi wa mtu aliyepewa dhamana ya kulinda haki, lakini akachagua kuipuuza kwa sababu ya kulinda cheo na mshahara. Zaidi ya hayo, kipindi cha Spika Ndugai kilishuhudia kushuka kwa hadhi ya bunge letu. Bunge lilinyimwa uhuru wa hoja, wabunge walizimwa sauti, hoja binafsi zikakataliwa, na waliotofautiana na mfumo waliadhibiwa waziwazi. Badala ya kuwa jukwaa la wananchi, bunge likageuka kuwa chombo cha kulinda maslahi ya wachache na kukandamiza ukweli. Mama, ni kweli kuwa hakuna binadamu mkamilifu. Ndugai alikuwa na mazuri yake, lakini hatuwezi kusahau madhara makubwa ya kiuongozi yaliyosababisha majeraha ya kidemokrasia nchini mwetu. Kumbuka, wema wa mtu haupaswi kuwa kwa gharama ya kusahau ukweli wa historia. Taifa linapona kwa kusema kweli, si kwa kuficha ukweli. Hatuwezi kuwa na viongozi wanaotesa watu kwa msamaha wa yalikuwa maelekezo. Tukiruhusu jambo hili, watu wengi wataumia.
Kuteswa na kuuawa. Hiki ndicho alichokiandika Godbless Lema, na watu wengi pia hapa wametoa maoni yao. Kwa mfano huyu wa kwanza hapa anasema kwamba best man mpaka sasa ni Lema. Mwingine anasema kwamba Lema umemaliza. Mwingine anasema kwamba maelekezo kutoka juu ambayo hupaswi kuyapima na kuyajaji ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu tu, hakuna mwingine wa juu zaidi yake. Lakini pia mwingine anasema kwamba kwa nini hukuyasema yote haya hadi Ndugai kaumaliza mwendo ndo unaibuka kusema, na yeye si alikuwa bungeni kipindi hicho, profesa anatukosea. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba huyu mama ndo juzi kati alisema tumchague Samia, na hata tusipomchagua huyo tutakayemchagua hatotangazwa. Mama chawa na utu uzima wake, tunasema no reforms no election. Lakini pia mwingine akasema kwamba I agree with you 100%, kama kweli mazingira yalikuwa hivi kufanya kazi yake vizuri, kwa nini hakujiuzulu? What goes around comes around. Lakini pia mwingine anasema kwamba nilikuwa na mheshimu sana huyu mama nikimuona, lakini kuanzia leo amepoteza heshima yake kwangu. Moja kwa moja tuangalie alichokiandika makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema John Heche. Heche ameandika, mama, ukiwa msomi mkubwa, nataka nikukumbushe jambo ambalo pengine umesahau kwenye utetezi wako kuhusu Job Ndugai. Baada ya vita kuu ya pili ya dunia, kuna kesi maarufu sana kwa jina la The Nuremberg Trial. Kesi hii ilianza kusikilizwa Novemba mwaka 1945 mpaka Oktoba mwaka 1946. Watu waliotekeleza mauaji na vitendo viovu, kuua watu, kuteka na kupoteza watu, walikuja na utetezi kama wa Ndugai mahakamani kwamba walikuwa wanatekeleza maagizo kutoka juu. Mahakama ilikataa utetezi huo na kuwahukumu wengine kunyongwa na wengine vifungo vya maisha. Ndugai na Tulia hawawezi kuleta utetezi wa kuvuruga muhimili muhimu wa nchi kwa kisingizio cha maagizo kutoka juu. Sote tulikuwa bungeni, tuliona uovu, nia mbaya, dharau, kuvunja sheria na kanuni kwa makusudi, kuumiza na kudhalilisha wapinzani. Nakumbuka tukio la mwenyekiti Mbowe kuvunjwa mguu na matukio mengine mengi. Tunamtakia Mheshimiwa Ndugai pumziko la amani, lakini kila mtu apewe sifa zinazomstahili. Huyo ni makamu mwenyekiti John Heche akiandika pia kumjibu hapa Profesa Anna Tibaijuka kwamba anapewa kile ambacho alistahili. Kwa nini atetewe tu wakati kuna mabaya pia ambayo aliyafanya. Pia watu wengi hapa kwenye posti hii wameandika mambo mengi kwenye posti hii ya Heche. Huyu anasema kwamba baba umemaliza. Yaani profesa, ni kama unakubaliana na mfumo wa maelekezo kwa spika wa muhimili unaojitegemea. Sasa kama mlioelimika mpo hivyo, vipi sisi wajinga? Mwingine anasema kwamba umeandika vyema kiongozi wetu mwenye akili na ameelewa. Mwingine anasema kwamba Tibaijuka anatuonyesha kuwa maana yake maelekezo yalitoka kwa anko, but leo hii alopokea maelekezo kutoka juu na mtoa maelekezo mwenyewe kwa sasa wote hawapo duniani, but aliyekuwa analengwa kuto kupewa haki yake na kujaribu kuuawa bado yu hai. Let's pray some positive when we still alive. Mungu ni Mungu. Mwingine anasema kwamba kupigania kupigapiga off target, ila kuna on target na kuja kubwa soon, tutaona mambo mengi yakitokea nchini. Mwingine anasema kwamba John Heche, na kwa nini mnamtakia pumziko la amani? Apumzike wapi kwanza? Kwa amani ipi? Ebu mwacheni Mungu amweke panapo mstahili. Pumzika kwa amani au kwa kitimutimu, yeye mwenyewe atajua kutokana na aliyoyafanya. Lakini pia mwingine anasema kwamba katiba ndo inabidi iwe juu yao, lakini wao wanasema kwamba ni maelekezo kutoka juu, wakati bunge ni muhimili ambao unajitegemea. Mpaka sasa tuna bunge la hovyo kama bunge linapokea maelekezo kutoka juu.
Wengi wametoa maoni yao utetezi wa Profesa Anna Tibaijuka kwa Ndugai. Kubwa pia tuachie maoni yako hapa na endelea pia kutufuatilia kwa taarifa mbalimbali na mengi zaidi, mijadala inayozidi kutokea mitandaoni, tutazidi kukuhabarisha hapa.